Zamani.
Tena wanasemaga kwamba mavi ya zamani hayanuki. Kwa mimi mimi najisikia niko sawa. Mimi nikwambie tu kitu kimoja.
Nakutania.
Unanitania. Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba unavyokuwa na mimi, kwanza relax. Hakuna kitu ambacho nakichukia kwenye maisha yangu mtu aniombe hela ya matumizi 2500. Huyo ni mwanamke maskini. Mwanamke ni yule akuombe 500,000 matumizi. Hiyo ni hela ya chakula cha asubuhi.
Kweli?
Hey, mwanamke anayejitambua naomba matumizi milioni 200,000. Sasa nashangaa mwanamke mwingine akiamka asubuhi ukimuuliza vipi budget ya leo asubuhi tunakuaje? Anaanza kukwambia mboga zinatosha, mlenda na nili vitu vidogo vidogo vinatosha. Sasa kama hivyo, huyo sio mwanamke. Kwanza tu mimi ni kuahidi tu kitu kimoja kwamba unavyokuwa na mimi, cha kwanza ni lazima utakuwa uko vizuri. Umeelewa? Ndio maana nimekuletea sehemu kama hizi unakula umerelax. Umeona? Sio ningekupeleka sehemu ambapo wanaonekana mubwa wanalikuja kulia pale panya nini, sio kitu kizuri. Mimi niseme tu cha kwanza tena nikwambie tu kwamba unaniona mimi hapa, wewe ni mwanamke wa kwanza kukutana na mimi kwenye mahusiano.
Kwa wewe bikira.
Hey. Yaani kama ningekuwa mwanamke tayari mimi ningekuwa bikira.
Na mimi ndo naenda kutoa bikira yako.
Hey.
Kijana, mimi nimekuzidi kila kitu, hadi umri nimekuzidi. Huwezi kunikimbia mimi wewe. Nimekudanganyia kitu kidogo sana. Unaona hapa hapa kulikuwa na wanyama wakali sana hapa, simba, tembo, chui. Sisi tunaishi nao, tunakutana, tunawakumbatia hivi, tunawabembeleza. Sasa kunidanganya sana. Unaweza kunidanganya mimi wewe? Nikutegea kitu kidogo tu demu, umetetemeka. Na hapa hujanipeleka kwako. Ungenipeleka kwako mimi ningekumaliza.
Yaani kwa hiyo we mzee, mimi nahangaika kote, unakula chakula hiki, kumbe yani wewe haujatosheka tulikokutania kule, unajibadilisha mauchawi yako unakuja unakula chakula changu bure.
Sasa nifanyeje? Sasa sikiza kijana, basi nipeke kwako.
Hebu niache mzee bwana. Hebu niache basi.
Twende.